Vita ya nini? Ya kimadhabahu, vita ya kimaagano. Wengine wanakuta kwenye ukoo wenu walikuwa na nyuki, kulikuwa na nyuki, wengine kulikuwa na joka fulani, wengine kulikuwa na mbuzi, wengine kulikuwa na ng'ombe, wengine hamo ni mfajali hao. Kwa hiyo kuna mambo mengi, hivyo vyote vina represent demons, zina present mapepo, lakini kwenye sura ya kitu kinachoonekana, sio yule ng'ombe wala sio yule kuku wala sio mbuzi, ila kuna pepo ambaye anapresentiwa na vitu vinavyoonekana. Inafanyikaje? Anaambiwa Gideon, ivunje madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako. Sasa wewe ukivunja, unafikiri atakuchekea? Unavunja madhabahu ya ukoo, na ili ukoo uwe salama lazima ivunjwe. Kama haitavunjwa, wewe na wajukuu wako wote mtakuwa, unaweza ukachomoka wewe, lakini uzao wako, ile madhabahu kama haijavunjwa itashika, kwa sababu unapovunja madhabahu ya ukoo, mtoto wa shangazi anaachiwa, mtoto wa mjomba anaachiwa, mtoto wa baba mdogo anaachiwa, mtoto wa dada yako ana, yaani hapo ukoo. Ninaposema clan, ninaposema ukoo, sio family. Kuko tunapozungumzia madhabahu ya familia, hapo tunazungumzia baba, mama na watoto. Tunapozungumzia madhabahu ya ukoo, ni uwanja mpana ule. Ikivunjika hiyo, utashangaa sasa, aliyeko Mbeya ameokoka, aliyeko Mtwara ameokoka, aliyeko Mwanza ameokoka, mtoto wa mjomba naye ameokoka, aliyeko Marekani, kwa sababu madhabahu ya ukoo imevunjika. Kwa sababu kuna koo zingine zimejaza walemavu, hiyo kuna madhabahu inayosababisha hayo. Sasa lazima ivunjwe, na utaivunjaje? Hauna nguvu, lazima uvikwe nguvu. Ndio maana Yesu akawaambia msitoke mjini mpaka mvikwe nini? Mvikwe. Kwa hiyo nguvu ya Mungu sio tu kutugaragaza chini, tuna kazi nyingine. Sio tu kunena kwa lugha na kulia kanisani, lazima uanze kupanua wingo wa kuona, kuvunja madhabahu ya familia, namaanisha baba, mama na watoto, ukiwemo wewe. Lakini bado hiyo haijatosha, kuna madhabahu ya ukoo wako, ukoo wetu, ukoo fulani. Kuna koo zingine zina watu wachache na kuna koo zingine zina watu wengi. Kuna koo fulani ni za watu maskini na kuna koo zingine za watu ambao wana maisha mazuri. Anasemaje Gideon? Anasema hivi, mimi ni mdogo na jamii yangu katika Manase ndiyo watu wa chini.